Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu zangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Leo ndugu zangu, ningependa kuzungumza na nyinyi somo linaloitwa neno la Mungu ni Roho. Neno la Mungu ni Roho. Maneno ya Mungu ni Roho, na Mwenyezi Mungu yeye ni Roho. Kwa hiyo ndugu zangu, unapolisoma neno la Mungu, unapolitafakari neno la Mungu, ni lazima ufahamu kile unachokisoma, kile unachokitafakari ni roho, ni roho, neno la Mungu. Basi ndugu zangu, nitasoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa tano. Nao unasema, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Ndugu zangu, ili neno la Mungu, huyu Mungu ni roho, na sisi kama wanadamu ni roho. Kwa hiyo tunapolisoma neno la Mungu ni lazima tusome katika roho. Katika roho ipi? Katika Roho Mtakatifu. Tusisome tu neno la Mungu tukasoma tu kama gazeti, kama kitabu kingine, bali tunapotaka kulisoma neno la Mungu tuseme maneno, tumwambie Mungu, tunakuomba Mungu, ili neno ninaloenda kulisoma, ili neno ambalo ni roho, ninakuomba Mungu wangu unifungue macho yangu katika roho, masikio yangu katika roho, moyo wangu Bwana ukaufungue, nipate kulielewa neno hili, nipate kulisoma neno hili, nipate kulifahamu neno hili, maana hili neno ni roho, na ili uweze kulielewa, ili uweze kulifahamu, unapashwa kuanza katika roho kabla hujalisoma neno la Mungu. Na unaanza katika roho kwa kumsifu Mungu, kwa kumwomba Mungu kwamba ewe Mwenyezi Mungu, nifunulie neno hili ambalo ni roho, nipate kulifahamu katika roho yangu. Basi ndugu zangu, neno la Mungu ni roho, nalo lina nguvu. Na hapo tunapokwenda kulisoma, basi tulisome katika roho. Hapo ndipo tutaweza kumwelewa Mungu, hapo ndipo tutaweza kumwona Mungu katika maisha yetu ya hapa duniani. Basi ndugu zangu, ninawatia moyo wote katika jina la Yesu Kristo, nami ninaomba na kushukuru. Asanteni.